Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Wapo baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakikosekana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo golikipa Aishi Salum Manula. Taarifa zimekuwa ni nyingi na kila mtu amekuwa akizungumza yake kuhusiana na mlinda mlango huyo. Sasa mlinda mlango namba 1 wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula ameanza rasmi mazoezi baada ya kuweza kupona majeraha yaliyokuwa yanamweka nje ya uwanja kwa kipindi fulani hivi kirefu. Sasa kwa sasa Manula yupo fiti kuanza kushuka dimbani na itategemea pia na uhitaji wa benchi la ufundi, ingawa anatakiwa kuendana na kasi ya mazoezi ya wenzake. Tumeshuhudia michezo kadha wa kadha ambayo Simba imeweza kucheza. Golikipa ambaye amekuwa akitumika ni Ali Salim pamoja na Ayub, na wapo wengi ambao wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini golikipa ambaye amekuwa akiwapatia Simba matokeo mazuri, lakini pia amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi kirefu haonekani uwanjani, japo wengi wamekuwa wakishuhudia picha kadha wa kadha zikiwa zinapostiwa na ukurasa wa Simba zikimuonyesha akiwa mazoezini na magolikipa wenzake. Sasa ndo hiyo taarifa rasmi ambayo imeonyesha kwamba tayari amekwisha kurejea, yupo fiti, ila uhitaji wa mwalimu ndio utamfanya aweze kucheza kwenye kikosi ambacho kitashuka uwanjani siku za hivi karibuni, lakini pia the way ambavyo performance yake itakuwa nzuri kipindi ambapo anafanya mazoezi pamoja na magolikipa wenzake, basi ndio hivyo pia mwalimu ataona ni kwa namna gani ambavyo ataweza akamtumia kwenye michezo ambayo itawakutanisha na wapinzani, iwe ligi kuu au kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Basi ndio hivyo mwalimu ataamua ni nani ambaye ataweza kuanza naye. Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Wapo baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakikosekana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo golikipa Aishi Salum Manula. Taarifa zimekuwa ni nyingi na kila mtu amekuwa akizungumza yake kuhusiana na mlinda mlango huyo. Sasa mlinda mlango namba 1 wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula ameanza rasmi mazoezi baada ya kuweza kupona majeraha yaliyokuwa yanamweka nje ya uwanja kwa kipindi fulani hivi kirefu. Sasa kwa sasa Manula yupo fiti kuanza kushuka dimbani na itategemea pia na uhitaji wa benchi la ufundi, ingawa anatakiwa kuendana na kasi ya mazoezi ya wenzake. Tumeshuhudia michezo kadha wa kadha ambayo Simba imeweza kucheza. Golikipa ambaye amekuwa akitumika ni Ali Salim pamoja na Ayub, na wapo wengi ambao wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini golikipa ambaye amekuwa akiwapatia Simba matokeo mazuri, lakini pia amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi kirefu haonekani uwanjani, japo wengi wamekuwa wakishuhudia picha kadha wa kadha zikiwa zinapostiwa na ukurasa wa Simba zikimuonyesha akiwa mazoezini na magolikipa wenzake. Sasa ndo hiyo taarifa rasmi ambayo imeonyesha kwamba tayari amekwisha kurejea, yupo fiti, ila uhitaji wa mwalimu ndio utamfanya aweze kucheza kwenye kikosi ambacho kitashuka uwanjani siku za hivi karibuni, lakini pia the way ambavyo performance yake itakuwa nzuri kipindi ambapo anafanya mazoezi pamoja na magolikipa wenzake, basi ndio hivyo pia mwalimu ataona ni kwa namna gani ambavyo ataweza akamtumia kwenye michezo ambayo itawakutanisha na wapinzani, iwe ligi kuu au kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Basi ndio hivyo mwalimu ataamua ni nani ambaye ataweza kuanza naye. Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele Ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Wapo baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakikosekana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo golikipa Aishi Salum Manula. Taarifa zimekuwa ni nyingi na kila mtu amekuwa akizungumza yake kuhusiana na mlinda mlango huyu. Sasa mlinda mlango namba 1 wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula ameanza rasmi mazoezi baada ya kuweza kupona majeraha yaliyokuwa yanamweka nje ya uwanja kwa kipindi fulani hivi kirefu. Sasa kwa sasa Manula yupo fiti kuanza kushuka dimbani na itategemea pia na uhitaji wa benchi la ufundi, ingawa anatakiwa kuendana na kasi ya mazoezi ya wenzake. Tumeshuhudia michezo kadha wa kadha ambayo Simba imeweza kucheza. Golikipa ambaye amekuwa akitumika ni Ali Salim pamoja na Ayub, na wapo wengi ambao wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini golikipa ambaye amekuwa akiwapatia Simba matokeo mazuri, lakini pia amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi kirefu haonekani uwanjani, japo wengi wamekuwa wakishuhudia picha kadha wa kadha zikiwa zinapostiwa na ukurasa wa Simba zikimuonyesha akiwa mazoezini na magolikipa wenzake. Sasa ndo hiyo taarifa rasmi ambayo imeonyesha kwamba tayari amekwisha kurejea, yupo fiti, ila uhitaji wa mwalimu ndio utamfanya aweze kucheza kwenye kikosi ambacho kitashuka uwanjani siku za hivi karibuni, lakini pia the way ambavyo performance yake itakuwa nzuri kipindi ambapo anafanya mazoezi pamoja na magolikipa wenzake, basi ndio hivyo pia mwalimu ataona ni kwa namna gani ambavyo ataweza akamtumia kwenye michezo ambayo itawakutanisha na wapinzani, iwe ligi kuu au kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Basi ndio hivyo mwalimu ataamua ni nani ambaye ataweza kuanza naye. Iliyokuwa inamweka nje uwanja kwa kipindi fulani hivi kirefu. Sasa kwa sasa Manula yupo fiti kuanza kushuka dimbani na itategemea pia na uhitaji wa benchi la ufundi, ingawa anatakiwa kuendana na kasi ya mazoezi ya wenzake. Tumeshuhudia michezo kadha wa kadha ambayo Simba imeweza kucheza. Golikipa ambaye amekuwa akitumika ni Ali Salim pamoja na Ayub, na wapo wengi ambao wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini golikipa ambaye amekuwa akiwapatia Simba matokeo mazuri, lakini pia amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi kirefu haonekani uwanjani, japo wengi wamekuwa wakishuhudia picha kadha wa kadha zikiwa zinapostiwa na ukurasa wa Simba zikimuonyesha akiwa mazoezini na magolikipa wenzake. Sasa ndo hiyo taarifa rasmi ambayo imeonyesha kwamba tayari amekwisha kurejea, yupo fiti, ila uhitaji wa mwalimu ndio utamfanya aweze kucheza kwenye kikosi ambacho kitashuka uwanjani siku za hivi karibuni, lakini pia the way ambavyo performance yake itakuwa nzuri kipindi ambapo anafanya mazoezi pamoja na magolikipa wenzake, basi ndio hivyo pia mwalimu ataona ni kwa namna gani ambavyo ataweza akamtumia kwenye michezo ambayo itawakutanisha na wapinzani, iwe ligi kuu au kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Basi ndio hivyo mwalimu ataamua ni nani ambaye ataweza kuanza naye.